Nataka kidogo yani nifanye bidii ni save save nizidi kupanua hii biashara yangu, maana kama saizi hivi niko na vijana wanne ambao wako hapa nao pia wanapata riziki yao, nafanya nao kazi hapa. Sasa at least ikipanuka zaidi, pia kuna vijana wengine pia watapata employment. Hivyo tufanye kazi pole pole, yani sote pamoja tushirikiane, at least yani tuipanue tusaidie sote, maana si ati najifikiria mimi peke yangu, kuna vijana wenzangu pia kule nje ambao kitu kama hiki kifunguka au pia watapata ajira vile vile. Kwa majina naitwa Edward Mwango Nyale. Business yangu iko Mtwapa Custom Beach. Nilianza mpira mtaa fulani unaitwa Makande nikiwa na 8 years. Wakati huo kocha wangu alikuwa anaitwa Patrick Armando Usiako. Nikacheza, nilipofika 13 years nikaenda timu moja ya youth ya mzungu fulani Muitaliano anaitwa Cozzolino. Nikacheza 1 year, the next year tukawa tuende trials, mimi na mtoto huyo mzungu na kijana mmoja. Bad luck nikapata dislocation ya goti, sikuweza kwenda, wenzangu wakaenda. Nikakaa after 2 years ndo nikarudi tena fit, nikacheza. After hapo sasa tulikuwa tushamachua, yule mzungu akaenda zake South Africa, mimi nika join Modern Coast ambayo ilikuwa inacheza Super League. Nikacheza half season. Ilipofika second leg nikaenda Nairobi nika join na Mathare Youth. Nikacheza hapo kama 1 year. Alafu kulikuwa na brother yangu mkubwa, yani ni kama bro wangu, maana yeye amenilea kifootball, anaitwa Armando. Akanambia nirudi Coast, nisi sign contract Mathare Youth kwa sababu alikuwa anataka amenitafutia trials timu inaitwa Genoa Italy. Sasa ndo tuliporudi Coast, kuna boss wa Admiral akamfuata Armando akamwambia naweza sign hapo nikitaka kutravel hawatanizuilia. Sasa nikasign hapo, tukawa tumeenda game ya ligi na Admiral against Mathare Youth. Tumecheza game, after 20 minutes bad luck tena nikapata injury nikavunjika mguu. Na ilikuwa bado kama 1 month hivi ni travel niende trial. Hapo nikaketi kama 1 year nikaona bado mguu inaleta leta shida. Ndio ikabidi nikaulizwa sasa unataka kufanya nini? Na yenyewe yani ishaniingia kwamba labda God hajanipangia huko. Ndio nikasema at least nianze ka biashara kidogo, because life lazima iendelee tu. Kuna life after football pia. Kwa biashara nikaanza biashara polepole ya beach huku, kukodisha viti. Kama mtu amekuja baharini anataka kuketi, unamkodishia kiti anakupatia 50. Kaanza hivyo polepole, nika save save, nikaja nikajenga place yangu at least hapo naweza pika chakula nikauza kama seafood nini na soft drinks. Hivyo polepole mpaka saizi ndio tumefikia hapa.